Umeuliza kuhusu kakaangu, umeuliza kuhusu na kuhusu Azam. Nadhani nisinyime uhondo ila kwanza ni kweli Yanga ameandika barua kujitoa kwenye nani zaidi? Eh? Kwani yeye ndo aloandika au sio Yanga ndo aloandika? Yanga ndo aloandika, sio yeye. Yanga ndo ameandika barua na kopi imekwenda kwa wahusika pamoja na wenzetu tunaoshirikiao ambao ndio wamempenyezea hii. Wewe sina akili kuliko wewe. Sina kwambia tumeandika, kwani tunaogopa? Nadhani mimi niko hapa kazi yangu sio uongo, tumejitoa. Sababu zipo. Mimi sikuwa hapa kuongopa ongopa wala kucheka na mtu hapa. Yanga imejitoa na sababu zipo. Tutatoa press release sasa hivi kuelezea technicalities ambazo zimefanya Young Africans ijitoe. Tutawaambia sasa tutoe press release, tuiachie kwenu ili unajua ujue masuala technical hususan ya kisheria, hususan yanahusisha biashara za watu, ni lazima asemwe na watu technical wa masuala ya kisheria, otherwise yaandikwe na watu hao hao technical. Mimi niko smart enough, eh? Kwa hiyo siwezi kushiriki Kwa hiyo nimewambia ni kweli tumejitoa, lakini kwa sababu gani? Tutatoa press release, itaandikwa na wanasheria wetu sababu za kujitoa. La kujibu, ngoja nimalize shekhe. Wewe sasa tena si umeniuliza? Sasa swali la nyongeza kati kwa Dr. Tulia hapa, ndugu yangu Tulia, basi nimalize. Usiwe na rikaka, wenzako nao wanataka nafasi bibie. Swala la kuhusu Diamond, maoni yake nimeyasoma na mimi nimeyaona, nimetumiwa na nimeingia kwenye Insta story yake. Diamond kama rafiki yangu anajua challenges ambazo mimi nimezipitia kwa kule. Tunaongea muda mrefu na amejizuia kusema kama alivyoandika mwenyewe, amejizuia kusema, lakini anayejua yeye kama alivyoambia anawazidi nyie wote. Sababu ni rafiki yangu, wewe sio rafiki yangu, kwa hiyo huwezi kujua. Kwa hiyo wakati mwingine unaandika, tunatamka vile unavyohadithiwa upande wa pili. Na nimeshukuru kwamba hajasema. Mengine haya unamwachia Mwenyezi Mungu. Malipo yake ndo haya. Leo mimi nimeshinda ubingwa, msemaji wa mabingwa. Simlitaka mnicheke, simlitaka mnitukane na kunidhalilisha mitandaoni, eh? Mliniandalia mabomu na vibonzo. Mungu ndo upanga nani ampe nani asimpe. Mimi nilihadithiwa kwa sababu sikuwepo, sikuwa na akili. Nilivyozaliwa walikuja masharifu wa Yemen wakakamata sikio hili wakaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Ile adhana kisikia mtu kaadhiniwa ndo ile ni mja lilostirika na stara. Kwani hata wakati ule walitaka nicheke walivyonitoa kwao wakajua mimi nitahaa. Nakuja Young Africans umenipa.